Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, channel ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Leo hii tukiwa katika studio hii bora, lengo kubwa ni kuletea taaluma na maalumati yaliyokuwa bora kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla ya kuingia ndani sana na kuangalia kuna nini na nini katika siku ya leo, na tukiwa na mambo ya miambani, kwanza kabisa tuanze na salamu na maamkizi yaliyokuwa bora kabisa. Baada ya hapo, insha Allah tutaendelea na utaratibu utakaofuata. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah, vipi hali akhui?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tunaelekea katika yale masiku 10 yaliyo bora kabisa ya Dhulhijja.
Naam. Mashaallah.
Kwetu ni furaha kwa sababu tunaamini kabisa fursa tunapoitumia neema hupatikana, yetu hufanikiwa.
Naam.
Mwenyezi Mungu hutujaza neema na kheri nyingi kwa hurma na utukufu wake.
Mashaallah. Mashaallah. Naam, ndugu mtazamaji, sasa hapa tumeshaweza kumsalimia Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Naamini sasa hapa mimi na wewe tutakuwa makini katika kufuatilia leo kuna jambo gani ambalo limeandaliwa kwa ubora wa aina yake, kwa uzuri wa aina yake. Mimi na wewe tuwe sambamba kufuatilia majambo haya, na kama vizuri zaidi utakuwa na kalamu na karatasi yako, kila nukta uweke nukta, kila paliposemwa uandike, itakuwa ni bora sana, kwa sababu jambo hili ni kubwa na ukubwa wa aina yake. Tuingie ndani katika kuona jambo hili kwa ukubwa wa aina yake biidhnillahi alkarim. Naam, Sheikh Yusuf Diwan, tumeona katika mwaka mmoja uliopita kuna dua kubwa imefanyika katika mwezi huu wa Dhulhijja, na dua hii tumeona imewafanyia watu wengi sana mazuri.
Yalla. Naam. Sahih. Sahih.
Na baada ya hapo kuna baadhi ya watu waliopo katika nchi za nje, waliopo nje ya mkoa wa Dar es Salaam na hata waliopo hapa katika mkoa huu wa Dar es Salaam, wakasema kwamba wanahitaji pia hii dua katika mwaka huu pia iweze kurejea na ifanyike kwa utaratibu kama ulivyofanyika kipindi kile.
Sahih.
Sasa nakumbuka katika klipu iliyopita umezungumza kwamba kutakuwa na utaratibu maalum, na utaratibu kwa kila atakayethubutu kuufanya.
Sahih. Sahih.
Utaratibu huu utakwenda kufanya mambo yaliokuwa bora katika yale ambayo yaliokuwa yamekusudiwa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Makubwa. Sahih.
Sasa swali hapa kwangu kwako wewe Dr. Sheikh Yusuf Diwan, je, huu utaratibu maalum uko katika aina ipi au ni utaratibu wa namna gani hasa, ili ndugu mtazamaji awe makini kabisa afuatilie moja kwa moja kupitia yale ambayo utakazungumza na yeye ana akili vizuri, naone kwamba kumbe fursa hii na mimi nisiweze kuiacha biidhnillahi alkarim.
Yalla.
Karibu sana Doktor.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.
Naam.
Amma ba'd.
Tayib.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalal. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Tayib.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad, hakika tumekuwa tukipigiwa simu na watu wengi sana, vipenzi vyetu, watu ambao wamekuwa wakishiriki nasi mara kwa mara katika dua zetu za aina mbalimbali, akiwemo dada Isabela kutoka katika ardhi ya Ufaransa, lakini kadhalika kaka yangu kaka Abdullah kutoka katika ardhi ya Qatari, lakini kadhalika ndugu yangu Sheikh Shaaban kutoka katika ardhi ya Marekani na wengine wengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam, doktor. Naam. Mashaallah. Ufaransa. Naam. Mashaallah. Naam.
Hapo Omani ndio usiseme, watu ni wengi zaidi wamekuwa wakinipigia mara kwa mara.
Naam.
Lakini malengo ya msingi ni kwamba wanatukumbusha tusiache ule uradi wetu wa dua zinazofanyika ndani ya masiku 10 yale ya Dhulhijja, kwa sababu dua hii mara nyingi sana imeonyesha kuleta matokeo mazuri kwa wale ambao tumekuwa tukishiriki nao kwa hurma na utukufu Wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah. Alhamdulillah. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Katika hili kukawa na utaratibu maalum kama walivyosema al-akhi Sheikh Ahmad, ambapo nitakuja kuueleza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hizi siku 10 za Dhulhijja kila siku moja ina taratibu ya dua yake ambayo tutakuwa tunaifanya kwa ajili yetu na kwa ajili yako wewe ambaye bila shaka umeungana pamoja nasi katika hili, na kwa kuwa tupo katika masiku yaliyo bora, lakini kadhalika na watu wapo katika ibada ya haji, na sisi tunanyanyua mikono kumwomba Mola wetu.
Naam. Wa ta'ala. Allahu akbar. Naam. Naam.
Bila shaka tuna advantage kubwa sana ya majambo yetu kuweza kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah.
Taratibu zikoje?
Allahumma amin.
Ndio nakuja sasa, nataka nieleze taratibu ya namna zilivyo ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah.
Naam. Na hali ya aina yake. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika Suratul Hajj, Allah anasema waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq.
Naam.
Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sadakallah. Naam.
Lakini baada ya kusema hayo, aya iliyofuatia kwa maana aya ya 28 katika Suratul Hajji, Allah anasema liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'ami fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir.
Sadakallah.
Sikiliza vizuri haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Mimi nitakwenda mahalu shahid, sehemu ambayo ninayoikusudia, alafu tuone katika dua hizi, bila shaka wale wenye akili timamu na bila shaka wana majambo yao wanatarajiawe watakimbilia haraka sana, kwa sababu tunaamini Mola wetu katika masiku haya ni msikivu sana na atatusikiliza na kutupa kile ambacho tunachotamani na kukitaraji kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Allahumma amin. Amin ya Rabb.
Allah anasema waadhin fi nnasi bilhaji, ewe Bwana Mtume Muhammad, wapigie taarifa, kwa maana waadhinie watu bilhaji, ya kwamba waende haji wakahiji, wakafanya ibada ya haji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lau ukiwatangazia ya kwamba wakati wa haji umefika, nini wanachofanya? Anasema yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Bila shaka watakuja watu hali ya kuwa wengine wanatembea kwa miguu yao, lakini kadhalika na wengine wakiwa juu ya vipando, lakini kadhalika na wengine wakitafuta namna gani wanaweza kufika, na watatoka maeneo ya karibu karibu, na hata wale ambao watatoka sehemu za mbali kabisa, wote wataelekea katika haji, kwa maana kutekeleza ibada ya haji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam. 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 Ibada ya hija. Wa ta'ala. Naam.
Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema hawa wakishafika nini kinachotokea? Allah anasema liyashhadu manafia lahum, ili waweze kushuhudilia manfaa ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewawekea manfaa hayo.
Jalla jalal.
Wayadhkuru sma Allahi fi ayamin ma'lumat, lakini kadhalika na walitaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku maalum. Masiku maalum hapa ukimsoma Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, yeye amesema hiya ayyamul ushri, ni yale masiku 10 ya Dhulhijja.
Allahu akbar.
Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema hapa atajwe sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, manufaa makubwa yatapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Lakini anatajwa hayo katika utaratibu gani? Anasema ala ma razaqahum min bahimatil an'am, kutokana na namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna alivyowapa riziki, riziki yenyewe itokanayo na wanyama wa aina mbalimbali.
Jalla jalal. Naam.
Kwa maana wewe hapo ulipo, lau kama Allah amekujalia riziki una duka, lau kama Allah amekujalia riziki una magari, lau kama Allah amekujalia riziki una pesa, Lau Allah amekujalia riziki, una afya, basi huu wakati wa masiku haya 10 ni wakati bora sana wa kuyataja majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tumuombe adumishe zile neema, adumishe zile riziki, adumishe yale manfaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Jalla jalal wa ta'ala. Naam.
Haya ndio yale ambayo tunayoyafanya ndani ya masiku 10. Wenzetu wakiwa haji wanasema labbaik Allahumma labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik.
Wan-ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Wakati wao wanamlabi Allah, sisi tunanyanyua mikono na kumwambia Mola wetu, tuna majambo ambayo yanayotusumbua, ya Rabbi tujalie kheri, salama, amani na mafanikio. Bila shaka kwa kuwa tupo katika sharafu zamani, kwa maana katika muda ambao bila shaka una utukufu wa hali ya aina yake, yetu yanakwenda kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Naam. Naam.
Allah anasema fakulu minha, basi mle katika hiyo riziki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni, lakini waatimu lbaisa alfaqira, sio mle peke yenu, bali kadhalika kuna maskini na watu mafakiri pia nao inatakiwa watazamwe biidhnillah subhanahu wa ta'ala ndani ya haya masiku 10.
Naam.
Lau utachukua fursa ya kuhakikisha kwamba riziki uliopewa na Allah unaitumia, lakini kiasi cha sehemu ya riziki hiyo wale mafakiri na watu maskini unashare nao katika na wao kuweza kupata chochote.
Mashaallah.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema hapa kuna mambo makubwa sana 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 kabisa. Ndio maana tukakwambia biidhnillah, sisi ni watu ambao tuna makundi mengi kabisa ya watu ambao tunawahudumia. Kwa hiyo ndio maana tumeandaa dua hii maalum kwako wewe, lau utashiriki nasi, alafu bila shaka tukakueleza utaratibu namna ulivyo ukautekeleza, kwa kuwa utakwenda kuwahudumia hawa albais alfaqiri, watu wenye hali duni na wale mafakiri kabisa.
Naam.
Na tunanyanyua mikono tunamwambia Mola wetu, ndani ya masiku haya 10 kuna watu waja wako fulani na fulani wameyafanya haya kwa kutaraji radhi zako, wameyafanya haya Mola wetu, wana majambo yao pia wao wanatamani yawe.
Naam, naam.
Mola wetu tunakuomba nao watazame kwa jicho la hurma, wafanyie yao kama walivyowafurahisha hawa bais alfaqiri. Ya Rabbi, nawe wafurahishe kwa kuwakidhia na kuwatekelezea haja zao kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Naam.
Na hata ukisoma katika Qur'an, Mwenyezi Mungu aliposema walfajri walayalin ashri, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema anaapa kwa wakati wa alfajri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa layalin ashrin, kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa masiku haya 10 kutokana na mambo makubwa.
Walayali al-ashri. Alfajri. Ashri. 10.
Hapa ukimsoma bwana mkubwa Ibnu Abbas pamoja na Ibnu Zubair pamoja na Mujahid, hawa anasema annaha al-ashru min Dhilhijja, anakusudia hapa ni masiku 10 yale ya Dhulhijja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Dhulhijja. Naam.
Kwa hiyo ewe ndugu yangu ambaye unataka kushiriki nasi, tupigie kwa namba hizo ambazo unaziona hapo, tuwasiliane, tukupe utaratibu. Fanya sasa. Masiku 10 ya Dhulhijja ni muda mfupi kutoka leo, tutaingia katika hayo masiku, na katika dua za masiku yote 10 haya tutakuwa tukimwambia Mwenyezi Mungu, mja wako huyu fulani ya Rabbi ameshiriki nasi, amejitoa Mola wetu, ya Rabbi nawe tunakuomba mtekelezee na umfanyie katika majambo yake kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
Naam. Ya Rabbal alamin. Naam.
An Ibni Abdillah, kutoka kwa Ibni Abdillah Ibni Umar, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hivi, ma min ayyam a'zamu inda Allahi wala ahabbu ilayhi al'amalu fihin min ayami ushri dhilhijja au min ayami ashri dhilhijja faakthiru fihinna min at-tasbihi wat-takbiri wat-tahmidi wat-tahlil.
Naam. Allahu akbar.
Amesema Bwana Mtume Muhammad, ma min ayamin, hakuna masiku miongoni mwa masiku yaliyokuwa bora kabisa, tena a'dhamu inda Allah, matukufu zaidi masiku hayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala ahabbu ilaihi, wala masiku ambayo yanapendeza sana kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Al-amal fihin, kufanya matendo mazuri mazuri ndani ya masiku hayo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna masiku ambayo yanapendeza zaidi kufanya matendo mazuri mazuri ndani ya masiku hayo min ayami ushri, kuliko masiku 10 ya Dhulhijja.
Mazuri mazuri. Allahu akbar.
Mtume anasema masiku ambayo ndani yake pakifanywa matendo mazuri mazuri ni haya masiku ya Dhulhijja. Miongoni mwa matendo mazuri ni watu kukaa wakaombeana mazuri, ni watu kukaa wakaombeana neema, ni watu kukaa wakaombeana riziki, ni watu kukaa wakaombeana mafanikio.
Naam.
Ni miongoni mwa matendo mema, kwa kuwa tunafanya katika masiku matukufu na matendo tunayafanya ni matendo mema, tuna advantage kubwa sana ya mambo yetu kufanikiwa sana, kama tulivyoona watu walioshiriki katika dua ya masiku 10 ya Dhulhijja mwaka uliopita wameripoti kufanikiwa sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika akasema Bwana Mtume, faakthiru, jitaifanyeni wingi sana katika masiku hayo, minat tasbih, ya kumsabih Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika watakbir, na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, watahmidi, na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, watahlil, na kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Fanyeni wingi sana katika masiku haya, kwa sababu ni masiku matukufu, na matendo yanayofanywa katika masiku haya pia yanakuwa matendo matukufu. Kwa hiyo majibu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya masiku haya ni majibu yanayotarajiwa kwa haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ulama wanasema, namalizia hapa al-akh Sheikh Ahmad, alafu nigusie kidogo zile dua 10, alafu nawe ndugu yangu ulio katika taifa lolote wasiliana nasi kwa haraka, tukupe utaratibu utekeleze, nawe ufurahie biidhnillah.
Naam.
Dada Isabela kaishamaliza utaratibu wake, mambo yanakwenda vizuri biidhnillah.
Allahu akbar. Mashaallah.
Ulama wanasema inna ujura alibadati fi tilka alayami mudhaafa. Wanaulama wanasema hakika malipo ya ibada mbalimbali zinazofanyika katika masiku haya 10 ya Dhulhijja mudhaafa, yani yale malipo yanaungiwa mara kwa mara. Yani inawezekana ukatoa sadaka mara moja, Mwenyezi Mungu akakuandikia mpaka mara 700 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kuendelea.
Subhanahu. Naam.
An ghairiha, kutokana na masiku mengine, min ayami alami, katika masiku ya mwaka.
Mwaka.
Wafqa liladidi min alayati wal ahadith, aya yote anakwenda sambamba kutokana na aya nyingi zilizoeleza ndani ya Qur'ani na hadithi nyingi annabawiya, hadithi za Bwana Mtume tena almutawatira fi dhalika.
Hadithi.
Wa yaqulu alhafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi Fath al-Bari, pia amesema bwana mkubwa Hafidh ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari, anasema walladhi yadhhar, na katika mambo ambayo yaliyodhihiri, anna sababa mtiyazi ashri Dhilhijja limakani ijtimai ummahati libadati fi, sababu ya kuwa masiku haya 10 ya Dhulhijja kuwa yamepata ubora wa hali ya juu na matendo mazuri yanayofanyika ndani ya masiku haya ya Dhulhijja, kwa kuwa ni matendo bora ambayo yanayofanyika biidhnillah, ni kwa sababu ya masiku hayo ndio masiku ambayo watu wamejikusanyika katika sehemu tukufu ya haji wakifanya ibada ambayo ni miongoni mwa uti wa mgongo wa dini tukufu ya Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Fathul Bari. Naam. Mashallah.
Wa hiya sala, akasema nayo pia ibada zinazofanyika ni sala, wasiyami, na watakaofunga katika masiku haya ya 10 ya Dhulhijja, wasadaqa, na watakaotoa sadaka katika masiku 10 haya ya Dhulhijja, walhajj, na watakaohiji masiku haya 10 ya Dhulhijja, la yatati dhalika fi ghairihi, basi wajue malipo yatakayopatikana ndani ya yale watakayoyafanya ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja, wajue hayawezi kufanana na malipo ambayo watakapoyafanya matendo haya haya lakini ikawa nje ya masiku haya 10 ya Dhulhijja katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo inshallah tunapokuambia tualisha albais alfaqiri, tuna dua maalum kwa ajili yako, tupigie tukuelekeze nini utaratibu, tekeleza utaratibu huo, alafu nao utakwenda kufurahia neema kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naamini hapa ndugu mtazamaji na unayefuatilia muda huu unaona kwamba sasa wakati wa kwako umefika, ule wa kusema sasa Shida basi, maradhi basi, mitihani na mazonge yote basi. Kwa kipindi hichi masiku 10 haya Dhulhijja ni masiku ambayo wewe furaha inakuja kukukabili, wewe mafanikio unakwenda kuyapata, na wewe ambaye ulikuwa ukishaona mambo yote yanakuwa magumu kwako, sasa yanazidi kuwa mepesi katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Na utaratibu kama ulivyoona ni utaratibu uliokuwa bora kabisa, ni wewe kuweza kufanya utaratibu wa kuweza kushiriki katika dua hizi za siku 10, lakini vile vile tuweze kuwalisha mafakiri, maskini na mambo yaweze kwenda kuwa katika hali na musta uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Sasa hapa Dr. Sheikh Yusuf, tunaomba utupe vile vipengele 10 au yale masiku 10 katika zile dua maalum zilizoziandaa, ili tuweze kuona mimi na ndugu mtazamaji tutakuwa katika utaratibu wa mwanzoni, wa katikati au wa mwishoni, ili tuweze kupata utaratibu uliokuwa bora kabisa.
Naam, sahihi. Mimi nashauri watu wapate siku zote hizi, kwa sababu mtu akishapata utaratibu, tukishamwelekeza tayari, akishatekeleza ule utaratibu, manake kaingia katika masiku yote haya 10 insha Allah biidhnillah.
Allahu akbar. Mashaallah.
Siku ya kwanza ya Dhulhijja biidhnillah, wakati wenzetu hapo haji, sisi tutanyanyua mikono kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala katika dua maalum lilmahabbati wa taskini zauji wa zauja wal amili wal maamul.
Naam. Mashaallah.
Tutanyanyua mikono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mapenzi pamoja na utulivu baina ya mke na mume. Yani wale ambao wapo katika maisha ya ndoa, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ndoa zao ziwe na utulivu wa hali ya juu, maelewano, masikilizano, furaha zitawale, neema zitawale. Lakini walamili walmaamul, na kwa wale wafanyakazi na mabosi zao, tunamwambia Allah, ya Rabbi jaalia mahaba, mapenzi baina ya wafanyakazi na mabosi wao, maelewano mazuri, muamala ulio mzuri baina yao, ili maisha yaweze kwenda vizuri.
Naam. Naam.
Hii ni dua ya siku ya kwanza katika masiku 10 ya Dhulhijja.
Allahu akbar.
Lakini siku ya pili, lilbarakati walhifdhi fi amwalina wa anfusina wa wadhaifina. Siku ya pili tutamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, dua hii ni maalum kwa ajili ya kuomba baraka.
Naam.
Baraka maana yake kuna baadhi ya watu wana kipato kizuri tu, lakini akikai mikononi mwao.
Naam.
Yani akishapata ile fedha mathalan, basi inakuwa kama kuna moto unaunguza ile fedha. Lazima yatokee matatizo yatakayokuja kuhakikisha kilichoingia kiishe chote katika hali za namna hiyo. Kwa tutanyanyua mikono siku ya pili kwa kumwomba Allah ajalie baraka, kipato chetu kiwe kimesheheni baraka, walhifdhi, na tulinde fi amwali, na azilinde mali zetu na sisi wenyewe, lakini kadhalika wa wadhaifina, na hata kazi zetu Mwenyezi Mungu azilinde, aondoe hasadi, aondoe fitna, majungu, mabalaya hapa na pale.
Allahu akbar. Naam.
Siku ya pili katika masiku 10 ya Dhulhijja, dua itakuwa inahusu masala ya baraka na kuomba hifadhi kwa Allah katika mali zetu na nafsi zetu, na hata kazini kwetu kuwe na amani ya kutosha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Amin. Allahumma amin.
Lakini siku ya tatu, litardi kulli afatin, tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee kila aina ya maafa. Ima maafa katika miili yetu, ima maafa katika familia zetu, ima maafa katika sehemu zetu za kazi, ima maafa katika kila aina ya jambo ambalo tunataraji litawale neema kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Siku ya tatu ya Dhulhijja ni hiyo.
Naam.
Lakini siku ya nne ya Dhulhijja, liljahi walqabul, tutaomba, tutanyanyua mikono na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mvuto katika jamii zetu, walqabul, na hata kukubalika katika jamii zetu. Allah atujalie tuwe ni watu tunaokubalika.
Amin.
Allah atujalie tuwe ni watu ambao wenye mvuto mahala ulipo, nchi yoyote ulipo, dua inajibiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Fata utaratibu katika yale ambayo tutakayekuelekeza, jiunge nasi biidhnillah, bila shaka wallahi na muapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ubora na utukufu wa masiku haya na kwa namna ambavyo tutakavyonyanyua mikono.
Naam.
Mola wetu ni msikivu na bila shaka atatufanyia majambo yetu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Siku ya tano ya Dhulhijja tutamnyanyua mikono kumwambia Allah liqada'i alhawaij inda alakabir, ili Allah atukidhie haja zetu inda alakabir, kwa watu wakubwa, watawala wa nchi.
Amin ya Rabb.
Kama tuna shida zetu kwa maraisi, basi marais watutekelezee. Kama tuna shida zetu kwa mawaziri, basi mawaziri watutekelezee.
Naam.
Kama tuna shida zetu kwa majaji wakuu, kama tuna shida zetu kwa mahakimu, tuna shida zetu kwa wakuu wetu wa kazi, kama tuna shida zetu kadha wa kadha, basi ndio fursa liqadai alhawaij inda alakabir, kwamba kumwomba Allah tukidhie haja kwa watu wakubwa, wa qahri alada, na kuwateza nguvu maadui zetu, walhaibati inda alakabir, lakini kadhalika na kuomba mvuto kwa watu wakuu, watu wakubwa, watu yani wakuu wetu Kazi na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Hii ni siku ya tano katika masiku ya ashru Dhulhijja, yale masiku 10 ya Dhulhijja biidhnillah.
Mashaallah. Naam.
Lakini dua itakayofanyika siku ya sita ya ashru Dhulhijja litablighi almaqsud, tutamnyanyua mikono na kumwambia Mola wetu tunaomba yatekeleze makusudio yetu. Kila mmoja anajua nini alichokusudia katika nafsi yake. Mimi ninalo nilokusudia katika nafsi yangu, wewe ndugu yangu hapo unayetufuatilia hivi sasa unalo ambalo umelikusudia katika nafsi yako, ambayo unahisi kama likifanikiwa basi wewe utakuwa umekaa mahala pazuri. Siku ya sita katika masiku ya dua ya Dhulhijja tutamwambia Mwenyezi Mungu, waja wako hawa Mola wetu wana makusudio yao, yafikishe makusudio yao kama jinsi ambavyo wao wanavyotaraji na kutamani kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabba alalamin.
Naam.
Lakini siku ya saba lijamii al-amradhi al-muarada, hii tutanyanyua mikono na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua maalum kwa ajili ya kumwambia Allah tuondolee maradhi yaliyozuka.
Naam.
Maradhi yaliyozuka ni maradhi gani? Kuna baadhi ya watu wana al-amrad, maradhi ambayo vyombo vya kidaktari mpaka sasa vimeshindwa kubaini ni maradhi ya aina gani. Lakini kuna wengine vyombo vya kidaktari vimebaini ni maradhi ya aina gani, lakini asli ya maradhi hayo ni al-muarada, ni maradhi yaliyozuka zuka.
Naam.
Tutamwambia Allah, ya Rabbi, waponyeshe na utuponyeshe maradhi ambayo yametufikia katika hali ya aina moja au nyingine.
Nyingine. Naam.
Hii ni siku ya saba ya masiku 10 ya Dhulhijja.
Ya Dhulhijja. Naam.
Lakini siku ya nane tutanyanyua mikono na kumwambia Allah, liman dhalamaka yarudda haqqak, kwa mtu ambaye alikudhulumu ili aweze kurejesha haki yako. Wapo waliodhulumiwa mashamba, wapo waliodhulumiwa majumba, wapo waliodhulumiwa pesa, wapo waliodhulumiwa magari na mfano wa hayo.
Mashaallah. Amin.
Kila kile ambacho wewe umedhulumiwa, basi jua siku ya nane ya masiku haya 10 ya Dhulhijja tutanyanyua mikono na kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, waja wako waliodhulumiwa, ya Rabbi, wajalie madhalimu waliowadhulumu wawe watu dhalili na warejeshe haki zao tawan wa karaha, wakitaka wasitake, haki zirejee kwa wenye haki zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wakara. Naam. Naam.
Lakini kadhalika siku ya tisa katika masiku ya Dhulhijja, hii itakuwa lihali almarbuti anil mar'ati wal marbuta fi rahmi. Hii ni maalum kwa ajili ya kumwomba Allah awafungue wale ambao waliofungwa katika wanamume wakashindwa kuliendea tendo la ndoa kwa wake zao, na wale ambao waliofungwa katika wanawake wakashindwa kupata ujauzito, wakashindwa kupata ladha wanapokuwa na ume zao, wakashindwa kuwa katika furaha ya ndoa yao. Basi inshallah tutamwambia Mwenyezi Mungu ayaondoshe machawi yaliyoathiri, aondoshe hasadi zilizoathiri katika vizazi vyao, aondoshe vijicho vilivyotawala katika maisha yao.
Naam.
Allah ajalie kila la kheri, basi mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah. Lakini siku ya 10 liraddi alaini walida, tutamnyanyua mikono na kumwambia ya Rab, tunaomba warejeshe vijicho waliotutazama kwa vijicho vibaya.
Naam.
Ya Rabbi, warejeshe uadui kwa waliotufanyia uadui. Hii ni siku ya 10 ya yale masiku 10 ya Dhulhijja.
Mashaallah.
Tutamwambia Mola wetu, kuna watu wametufanyia uadui, wewe unawajua kuliko sisi. Mola wetu, tunaomba uadui waliotufanyia uwarejee wao wenyewe, kwa sababu alqisasu haqqun, kwa maana kisasi ni haki pia kukirejesha pale ambapo panapokuwa pamesihi kisasi kiweze kurejeshwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib.
Hizi ndio dua 10 al-akh Sheikh Ahmad, pamoja na ndugu yangu unayetufuatilia, ambaye bila shaka kama utatekeleza utaratibu tutakaokuelekeza, nawe utaingia katika orodha ya wale ambao bila shaka tutakuwa tukifanya dua hii tukiyataja majina yako sirran, si dhahiri, kwa siri, tukiyataja majina yako, ya Rabbi, mja wako huyu yupo katika ardhi ya Marekani, ya Rabbi, mja wako huyu yupo katika ardhi ya Dubai, ya Rabbi, mja wako yupo katika ardhi ya Kongo, ya Rabbi, mja wako yupo katika ardhi ya Ufaransa, huyu ana mashakili yake.
Naam. Mashaallah.
Mola wetu, katika utukufu wa masiku haya 10 ya Dhulhijja, ya Rabbi, usimwache bali umkidhie haja zake kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Taratibu zikoje? Tupigie kwa namba hizo, tutafute kwa namba hizo, tukupe taratibu nawe zitekeleze hivi sasa, ili na sisi katika masiku haya 10 tuwafurahishe wale albais alfaqiri, wale watu wenye hali duni, wenye hali mbaya, ili kadhalika wakati wanafurahi wao na sisi tunanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, ikiwa sababu ni sisi ya wao kufurahi, basi bila shaka na Allah naye Atatufurahisha kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Na utukufu wake Allah wa Ta'ala. Na mimi niseme kwanza, ndugu mtazamaji, tumpe kwanza shukrani za dhati. Sheikh, wallahi tunakushukuru sana.
Yalla, ahsante sana.
Lakini pia shukrani za kwanza kabisa ziende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye kafanya uchochezi mkubwa sana mpaka kufikia hapa.
Naam, naam, Allahumma amin. Sahih, naam,
Sisi sasa tunakwenda kutua ile mizigo yetu, tunakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu katika masiku haya 10.
sahih, sahih.
Wallahi tunakushukuru sana Sheikh.
Allahumma amin, insha Allah.
Ndugu mtazamaji, hapa tunaona ndo kwanza hatua inaanza, lakini utaratibu huu wewe na mimi si wa kuukosa, bali ni kukimbilia sasa.
Shukran.
Na namna ya kukimbilia ni wewe kuweza kuangalia hizo namba zilizopo chini ya skrini yako hapo, na umtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, umpigie simu, umtumie message aweze kupatia utaratibu wa kujisajili katika dua ya masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja biidhnillahi alkarim. Lakini vile vile ndugu mtazamaji, hapa umeona utaratibu huu ni bora kabisa kwa wewe ambaye mwenye dhiki, mitihani, mazonge, maradhi na mabalaa mbalimbali. Katika utaratibu huu wewe unakufaa sana. Kwa nini nafasi hii uikose? La hasha, si ungwana, lakini ungwana kwako ni kuweza kushiriki katika dua hii na mambo yaweze kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Inshallah usikose kutufuatilia katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, ndugu zangu wadau wetu na vipenzi vyetu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo mara kadhaa tumekuwa tukileta mashakili yetu kwenu nyinyi, nanyi mmekuwa ni watu bora sana upande wetu, ni watu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika kila hatua. Leo katika studio yetu ya ndugu yangu, tuna mapungufu ya kamera, tunahitaji utufanyie utaratibu, ewe ndugu yetu ambaye ni kipenzi chetu, tuweze kupata kamera, lakini stendi za kamera, laptop pia, lakini kadhalika na kompyuta za aina kadha wa kadha, ili kuboresha studio yetu, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasiya, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, yoyote yule ambaye atakayemjulisha mtu katika kuijua na kuifanya kheri, basi mtu huyu naye atalipwa malipo mfano wa yule ambaye aliyoshiriki na kuifanya kheri hiyo kwa ukamilifu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, ili kadhalika uweze kuwa ni mmoja katika wadau wetu mahiri kabisa. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Kuna wale ambao wana laptop zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.